Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka tujifunze kitu gani kilichomfanya Ayubu aweze kustahimili yale majaribu yote ambayo alikuwa amepitia: watoto wake kufariki, mifugo yake kufa, mali zake zote kushuka na kila kitu, kupigwa majipu mwili mzima. Kitu gani kilimfanya Ayubu aweze kusimama kama vile ambavyo alikuwa amesimama? Kitu cha msingi ni kwamba Ayubu yeye kitu alichokuwa nacho, Ayubu alitengeneza mahusiano yake na Mungu kiasi cha kwamba alijua vitu vyote vile alivyo navyo ni kwa ajili ya kutumikia kile kitu Mungu alichoweka ndani yake na si vinginevyo. Ndio maana sasa hata pale ambapo vitu vyake vyote vilipigwa akabakiwa yeye kama yeye, still aliweza kusimama na kuona kwamba Mungu yeye ndio provider, Mungu yeye ndio ambaye alimsababisha kupata vile vitu vyote. Kwa vitu vingine vyote ambavyo ni tangible, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinashikika kwake vilionekana kama ni temporal tu, ni vya muda mfupi, lakini mahusiano yake yeye na Mungu ndo ambayo yalimfanya yeye kuweza kusimama, ingawa alipitia magumu sana. Kuna muda kabisa rafiki zake wanakuja wanamwambia, bwana wewe sasa inakuwaje? Inawezekana labda umefanya dhambi sana. Mke wake anamwambia, bwana mkufuru tu Mungu, mbona mateso kama yamezidi? Lakini kwa sababu Ayubu yeye alishautafuta ufalme wa mbingu kwanza, kwa sababu Ayubu yeye alihusiana na Mungu, vitu vingine havikuweza kufanyaje kumteteresha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pia kwenye Mathayo, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki zake, vingine vyote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa maana tukishahusiana na Mungu sisi tukajua pekee wetu, tukajua kwa nini tuko kwenye hii dunia, tukaanza kuishi sasa kulingana na vile Mungu ambavyo amekusudia sisi tuishi, Mungu ataprovide vitu vingine kwa ajili ya kusupport kile kitu ambacho ameweka ndani yetu, na kile kitu kikishaanza kuonekana, ndipo utukufu na heshima zote zinarudi nini? Zinarudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vingine temporal hivi visitufanye tushindwe sisi kuweza kumkaribia Mungu, lakini tumtafute kumjua Mungu. Biblia inasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, na mimi kwao nitaonekana. Kwa maana kama yeye ataonekana ndani yetu, tukishajua yale mambo ambayo ameshayafanya kwa ajili yetu, pale ambapo sasa tutaamua kujifunza na kuzidi kurenew mind, kurepent, kujua mambo gani Mungu ambayo ameshafanya kwa ajili yetu, itakuwa rahisi kwetu kuweza kumwendea Mungu kwa ujasiri, kuweza kujua thamani ambayo tunayo ndani yetu. Vitu vingine vyote vya pembeni havitatukwamisha. Hatutajali kipi ni kipi, lakini tutakachojali ni ule uhusiano mkuu ambao Mungu anao pamoja na nani? Na sisi. Na tutakapojua kwamba hatuko duniani kwa bahati mbaya, tumekuja duniani kwa special duty, kwa kazi maalum, itatujenga sana na itatufanya zaidi kuweza kufocus zaidi mbele za Mungu. Matatizo yoyote yatakapotujia katika ile binadamu tutaumia, lakini ndani yetu kutakuwa kuna farijiko, kuna amani itokayo ndani, kuna farijiko litokalo ndani ambalo litatuambia no, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni moja mbili tatu. Hebu chukulia hivi vyote kama ni challenge, chukulia hivi vitu vyote kama ni jambo ambalo inabidi likukuze wewe kwenda mbele zaidi, huku ukiendelea kuhusiana na Mungu, huku ukiendelea kuuona ukuu wa Mungu katika kila kitu ambacho unakuwa unapitishwa nacho. Shetani anapojaribu kutupiga kwa namna moja ama nyingine, tumwambie shetani, Mungu alishashinda hii vita. Kwa mimi napigana, ila Mungu alishamaliza kila kitu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed.